Takriban watu 81 wameuawa huku wengine wasijulikane walipo baada ya shambulizi lililotokea kaskazini mashariki mwa Nigeria. Kwa mujibu wa polisi wa jimbo la Yobe, takriban watu 150 wanaoshukiwa kuwa wanachama wa Boko Haram walishambulia kijiji cha Mafa siku ya Jumapili, ikiwa ni Septemba 1 mwendo wa saa 10 jioni, wakiwa na silaha za moto na maguruneti.
We are here to attend the funeral prayers of our people from Mafa village who were massacred by the Boko Haram the day before yesterday.
Polisi bado hajatoa taarifa, lakini imebainika kwamba Boko Haram waliua watu wengi na kuchoma maduka na nyumba nyingi wakati wa shambulio hilo. Hii ni kulingana na msemaji wake katika jimbo la Yobe. Vijiji vya Yobe vinavyoundwa sana wakulima na wafugaji mara nyingi huibiwa au kuporwa na wanajihadi.
The military have devastated them seriously. They have the capacity to attack major towns, so they are now bent on small targets, sub-targets where the people have been not able to defend themselves.
Mwezi wa Oktoba mwaka 2023, polisi waliosaidiwa na wanakijiji waliwaua wanajihadi kadhaa karibu na kijiji cha Kayaya baada ya wakazi kupokea vitisho kadhaa. Katika kulipiza kisasi, wanachama wa Boko Haram waliwaua watu 87 ndani ya siku mbili, wakiwemo 20 waliokuwa wakirejea kutoka kwenye mazishi ya waliouawa siku moja kabla. Boko Haram imekuwa ikiendesha harakati zake tangu kuanza kwa uasi wa wanajihadi mwaka 2009 katika mzozo ambao tayari umesababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Wanjiru.